Karibu Tuzo Online.
Hao ni viongozi wa TFF wakiongozwa na rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, tayari kwa ajili ya kwenda kuanza shughuli za kumkabidhi Dar es Salaam Young Africans kikombe chake cha ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambacho amekishinda msimu huu. Na mechi ya hii leo Yanga amefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0, lakini wananchi walifurahi zaidi pale ambapo Aziz Ki Stefan alipoingia kambani dakika za jioni kabisa, kipindi ambacho wananchi wamelisubiri kwelikweli bao la Stephane Aziz Ki. Utakumbuka ana vita kubwa kwelikweli na Feisal Salum Feitoto ambaye hii leo ametupia mabao mawili na yeye kufikisha mabao 18 sawa kabisa na Stephane Aziz Ki, lakini inabaki sasa kile ambacho kitatokea kwenye mchezo wa mwisho.
Wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi wa Young Africans Club tujipange kwenye eneo ambalo tumeelekezwa na maafisa wa mchezo ili tuweze kuanza shughuli yetu. Maafisa wa mchezo leo, tafadhali tusaidieni wachezaji na maafisa wa ufundi wa klabu ya Yanga wajipange kwenye eneo husika ili tuweze kuanza shughuli yetu. Asante sana. Na sasa tunaanza rasmi zoezi letu, na kwa kuanzia vijana wa okota mipira jiandae kabla ya kupata nafasi ya kupiga picha, lakini kwa sasa ni wakati wa kombe la ligi kuu ya NBC, kombe la ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024 kuingia uwanjani.
Mwali mwenyewe ambaye amekuwa akisubiriwa na wananchi, hivi ndivyo ambavyo anaingizwa uwanjani tayari kwenda kukabidhiwa Dar es Salaam Young Africans. Mwali yupo na mwali na hilo ndio kombe la NBC Premier League ambalo wanakwenda kukabidhiwa klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kupata ushindi ama alama nyingi zaidi ambazo hakuna timu nyingine ambayo inaweza kuzifikia alama hizo. Na mwali huyu hapo tayari anakwenda kuwekwa eneo husika ili klabu ya Yanga iweze kupata haki yake ya kumbeba huyo mwali na kwenda kuongeza kwenye idadi ya makombe ambayo klabu hiyo ya Yanga kwa hivi sasa inamiliki. Na utakumbuka ni mara ya tatu mfululizo, kwa hiyo hili kombe litakuwa kombe moja kwa moja, kwa maana hawatapewa sampo ya kombe na medali pia za wananchi ambazo wanaenda kuvalishwa. Mambo hayo wananchi, nilikuwa nakujuza kwamba ubingwa huu ni mara ya tatu mfululizo, na ukibeba ubingwa mara tatu mfululizo basi unakuwa umejihakikishia kwamba hilo kombe ni lako moja kwa moja, kwa maana kombe la dhahabu yote unalibeba, kwa sababu unapobeba mara moja utalibeba kombe lenyewe original, lakini baadaye utapaswa kubadilishiwa ili upewe mfanano wa kombe ambalo umelibeba. Lakini unapolibeba mara tatu mfululizo, hiyo inamaanisha kwamba huyo ni wa kwako, hilo ni kombe la kwako ambalo utaenda kuliweka moja kwa moja kwenye kabati lako La vikombe, na wachezaji wakiwa wametulia kusubiri utaratibu unaofuata.
Sasa DJ, na sasa niwakaribishe vijana wa okota mipira Ball Kids ambao watakwenda kupata nafasi ya kupeana mikono na viongozi wa heshima pamoja na kupata picha ya kumbukumbu. DJ,
Vijana hao Ball Boys kutambua mchango ambao wamekuwa nao kwenye ligi, wakiwa wanaileta mipira mapema uwanjani pindi ambapo inakuwa imetoka, basi na wao wanapewa nao haki na thamani ya kuonesha kwamba mmekuwa sehemu ya mpira kuhakikisha mpira unachezwa. Basi kwa niaba ya Maball Boys wote ambao msimu huu wameshiriki, hao wanapata nafasi ya kupata picha na viongozi ambao wanaenda kukabidhi kombe na medali kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia unatazama majukwaa yamependeza kweli kweli, wananchi wakiwa wa kutosha wanamsubiri mwali ambaye wanaenda kukabidhiwa usiku wa hii leo.
picha ya kumbukumbu, picha ya kumbukumbu, viongozi wa heshima pamoja na watoto wa okota mipira. Asanteni sana. Na sasa ni wakati wa maofisa wa mchezo wa leo. Tafadhali mechi kamishna wa mchezo, waongozi wa waamuzi pamoja na general coordinator kwenda jukwaani kwa ajili ya kupata nafasi ya kupeana mikono na viongozi wa heshima pamoja na kuvishwa medali.
Itabaki kuwa kumbukumbu kwa marefa hawa ambao wamechezesha mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans kukabidhiwa kombe, lakini pia maofisa wengine ambao walihakikisha mchezo huu unafanyika kwa viwango vile ambavyo unapaswa kufanyika, na wao wanapata nafasi ya kwenda kupata medali.
Za maamuzi zitavishwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Steve Jarvis Nguto.
Mwenyekiti wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania anawavisha medali waamuzi hao na maofisa, lakini pia wanaenda kupata picha ya kumbukumbu kwamba na sisi tulikuwa sehemu ya wale ambao walihakikisha mchezo wa ligi kuu wa kukabidhiwa kombe Dar es Salaam Young Africans unafanyika kwa viwango vikubwa kweli kweli. Kwa ukubwa wa mechi ya Yanga na Tabora usingetegemea wingi huu ambao wananchi wamejitokeza, lakini tukio la kwenda kukabidhiwa mwali wao basi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha hawapitwi na kukabidhiwa kombe hili.
Picha ya kumbukumbu, wageni wa heshima pamoja na maafisa wa mchezo.
Kwa miaka miwili mfululizo lilikuwa likikabidhiwa kule Mbeya, lakini kwa hivi sasa imekuwa zamu ya Dar es Salaam.
Asante sana. Na sasa ni wakati wa